Safi. Mimi hapa hata sielewi. Si unajua huu tunaotumia ni uongo. Ndio. Na hata sijui akijua itakuwaje. Sawa, nimekuelewa.
Kamevunda. Vipi swala lenu na mjomba wako kuolewa? Imefikia wapi?
Ah, Bwana Eli, mimi niseme nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyokajiri. Kwa sababu hivi ninavyozungumza na wewe tunashukuru Mwenyezi Mungu, jambo limesha nkapita salama. Ehe, na jomba amesha nkachukuliwa na mwenzake, amesha kaenda naye mjini. Lakini tulichokifanya tumefanya masuala ya Kiislamu kwamba tulifanya tu dua ubani, tulimuita Shenani pale, Sheikh Abdalla alikuja na kina wenzake akina Sheikh Atumu na kina Sheikh Mohamed. Kwa hiyo tumepitisha ubani, makubaliano ya wao na sisi pande zote mbili tulichokakizungumza kwamba mwakani ndio tutafanya sherehe yenyewe. Kwa hiyo tumewaruhusu waende mwezi wa 6 watarejea hapa kijijini, ndio tutaanza kufanya tafurija sasa ndoa kubwa ya kuweka sherehe. Masuala ya pokea zawadi ya mama maharusi mkaishi kwenu salama. Hapo ndio siku hiyo Bwana Eli ukija unanikuta mimi nina kanzu sielewi.
Ndio zako hizo. Haya bwana, jambo la heri. Vipi kwa unaelekea wapi?
Ah, mi bwana naenda zangu hapo mara moja, nafuatilia fuatilia mbolea kidogo, siku na kaposho bwana mdogo kaniachia kunikuozesha ozesha huko. Sasa nikaona hela hii nisichezee. Naenda kuangalia nani mbolea pale, hata ya kupima nikaweka kwenye nyanya zangu bustanini.
Mm.
Hello.
Usisahau zikinyazi kuku au usisahau kunichumia. Si unajua tena eh? Mwenye shamba langu ile nyanya zimekataa sana mwaka huu.
Ah, usijali Bwana Eli, wewe usiwaze, mimi nitakufanyia hiyo.
Hamna shida.
Haya bwana.
Haya bwana, fika.
Ubaki salama.
Haya bwana.
Shoga yangu, hiko ulichoamua kukifanya ni jambo gumu sana na ni jambo zito. Hapo ujue umeingilia maisha ya mtu. Ila kwa kuwa unamsaidia kaka yako, mimi sina usemi. Cha msingi hapo ni umakini. Umakini unahitajika sana. Sio jambo zuri mlilofanya.
Najua shoga yangu. Sasa nitafanyaje na yule ni ndugu yangu? Ndo nimesema sasa ndo nimwache na mwachia nani? Lile ni jukumu langu kumsaidia.
Hapana, sijamaanisha kwamba mumtelekeze. Ila ndo nakusisitiza. Inabidi uwe makini. Jambo ni zito na jambo ni kubwa mlilofanya.
Yule ni ndugu yangu na napaswa kumsaidia. Unafikiri atasaidiwa na nani kama sio mimi?
Haya. Lakini kumbuka umtaa unaujua. Mkiumbuka na mtaumbuka vibaya. Kipindi hiko shoga yangu unaumbuka, mimi nimekaa kama hivi na menya machungwa gengeni ndugu wangu. Si neno, nadhani unajua. Mtaumbuka vibaya. Kichwa chini miguu juu.
Sasa wewe ukisema uongelee mtaa, wewe mtaa hujui? Yaani mimi niache kumsaidia ndugu yangu ukiuliza eti mtaa utanichukuliaje au utanionaje? Ah, mimi hapana siwezi.
Sawa ndugu yangu. Wewe fanya ambacho unachoamua kukifanya. Fanya ambacho unakiona kipo sahihi kwako.
Menya hilo chungwa tule. Kila mtu afanye mambo yake.
Chungwa lile unalingojea hapa. Mmebeba makubwa moyoni mwenu, mmeshindwa kununua chungwa ya shilingi 100. Ah, jamani, hebu niacheni jamani mwenzenu. Hapana.
Sasa mbona kama unanichamba shogangu? Chungwa tu likakutoka imani.
Kama uona una kitu kidogo nunua. Sio magenge yamejaa chukua.
Mwanangu Nukta, haina haja sasa hivi ya kukaa wewe kuanza kujinamia, au haina haja sasa hivi ya kukaa wewe kuanza kulia. Nukta, haya ni mapenzi. Afu mapenzi kuna wakati utapitia muda mgumu, afu kuna wakati utapitia maisha mazuri. Mungu anaweza kukupa mwanamke sahihi katika maisha yako, lakini pia anaweza akakupa na vipimo. Sasa hivi kuna kipimo amekupa kidogodogo, na ndio maana sasa hivi unapitia wakati huo Nukta. Kwa jinsi nilivyoongea na Naa, yule ni utamu wako. Mimi nimeongea na maongezi sahihi, tena maongezi ya umuhimu, yani akirudi kule atakuwa wa kwako. Lakini sasa hivi Nukta, rafiki yangu, ukisema unakaa unajinamia, hata mimi rafiki yako kuna muda fulani najisikia vibaya.
Agogo, mimi nimekuelewa. Mimi nashukuru kwa kuwa karibu nami, nashukuru sana kwa ushauri wako. Nashukuru haujawahi kuniacha hata siku moja, upo na mimi beneti beneti. Mungu akubariki. Sijawahi kupata rafiki mzuri kama wewe. Mara nyingi rafiki niliokuwa nao ni wale ambao wananigeuka, ambao wananisema kisogoni bila mimi mwenyewe kujua. Ila rafiki wewe umekuwa mzuri sana, una mashauri mazuri sana. Mimi nashukuru.
Sawa, nashukuru Nukta. Lakini mi pia katika kumbukumbu zangu niliwahi kuongea na shemeji na akanielekeza kuhusu wewe, anakupenda sana, lakini anafanya vile vyote kwa sababu tu hali ya maisha. Mi naamini yule atarudi, atakuwa wa kwako tu. Yaani yule mi naamini kwa jinsi nilivyoongea naye, yule ni wa kwako Nukta. Ila sasa hivi usikae kiunyonge, inabidi uwe mtu fulani hivi kama wa zamani. Haya, kama sasa hivi ukisema unakumbuka kipindi kile mnaongozana mtoni, mnachota maji, mnafua, bafuni mnaingia wote. Hata mimi pia rafiki yako nilikuwa na enjoy, nafurahi, nafurahia mapenzi yenu. Ila sasa hivi unavyokaa hapo unakaa kinyonge kama changolo, hata mimi sikuelewi rafiki yangu Nukta. Wewe ngoja nikuahidi kitu kimoja ni rafiki yangu Nukta, ambacho hivi sasa hivi inabidi ukihangaikie au ukipambanie. Wewe sasa hivi inabidi uwe bega kwa bega na mimi, kwa sababu mimi sasa hivi siwezi kupitia wakati mzuri nacheka na furahi, wewe rafiki yangu napitia wakati mgumu. Hapana, wewe inabidi sasa hivi uenjoy. Tukienda huko madimbeni tunaenda wote. Sasa hivi tukienda road force force 200 tunaingia wote. So mimi naenda road huko na force 200, wewe nakuacha nyumbani umekaa umejinamia. Rafiki yangu sasa hivi tabasamu, haya ni maisha tu, yule atakuwa wa kwako Nukta. Cheka kidogo basi Nukta.
Mimi nishakuelewa.
Sawa vizuri, kama ushanielewa hapa haina shida. Ila mimi naamini yule ni utamu wako tu. Nukta, Nukta, Nukta wangu.
Vipi jamani uko mtokako?
Uko salama shangazi?
Karibuni jamani.
Asante shangazi.
Mkwe, karibu, jisikie kama upo nyumbani.
Asante.
Ila nilikuwa naomba mnisamee jamani. Ila lile jambo lenu nilishindwa hata kuhudhuria.
Wala usiwaze shangazi. Tulifanya tu, tulipitisha ubani, tukamaliza, lakini harusi yetu mpaka mwezi wa 6 tarehe 28. Kwa hiyo tumerahisisha ili mambo aende haraka haraka, nirudi mjini.
Utanisamee naye pia mkwe wangu.
Usijali shangazi.
Karibuni jamani, si tupo.
Asante.
Asante.
Mkwe, basi tutakuwa pamoja jamani.
Sawa.
Ila mwanangu nikusifie. Ah, baba umejua kuchagua.
Shangazi na wewe.
Sio shangazi na mimi kweli, wewe muone mwanamke wako mzuri jamani.
Amenisumbua huyu shangazi kijijini kule mbali. Yaani nimeenda nimetembea mpaka nikachoka, lakini nimempata chumba, mashallah.
Poleni.
Asante.
Mkwe, samahani. Mwanangu, tu tukaongee kidogo.
Hamna shida shangazi. Subiri kidogo nakuja.
Sawa.
Usibweteke keti.
Waje mwanangu.
Shangazi, wewe nisikilize mimi. Kwa sababu huko mjini mambo yameharibika. Hapa napokuambia nadaiwa kodi mpaka mwenye nyumba amefunga chumba. Kwa hiyo nikafikiria inabidi niende kijijini nikamchukue mwanamke. Ndio maana nimetangulia kule nikamleta mwanamke hapa kwako. Wewe shangazi, tulia. Hawezi kugundua kitu chochote kinachoendelea. Ili nikipata pesa nitarudi Kigamboni, kuna mchongo nimeuseti. Mimi maji marefu sijawahi kuferi.
Vipi akija kujua tunamjibu nini sisi? Na kama mimi mtu mzima, si nitazalilika?
Ndio maana nimekwambia shangazi, kuna mchongo nimeuseti. Ukitiki tu tunarudi mjini Kigamboni. Yeye haelewi mazingira yoyote. Ule hapa penyewe anaweza kuwa anahisi hapa ni mjini.
Mkwe.